Tuendelee na taarifa zetu. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Wafula Chebukati amesema kuwa uchaguzi mkuu utafanyika Agosti tarehe 9 mwaka ujao kama ilivyopangwa katika katiba. Hata hivyo, Chebukati amebainisha kuwa tume hiyo haina fedha za kutosha kuendesha uchaguzi mkuu ujao, kwani wanahitaji shilingi bilioni 44.9.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati amefichua kuwa tume hiyo haina fedha za kutosha kufadhili uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, huku akidokeza kuwa tume hiyo ingehitaji shilingi bilioni 40.9 ili kuwa na uchaguzi wa kuaminika, akibainisha kuwa upungufu wa fedha utaathiri ubora wa zoezi hilo. Chebukati amelaumu hazina ya kitaifa kwa kukosa kupata pesa zinazohitajika, lakini pia ametoa matumaini kwa wadau wa kimataifa kama Uingereza wameahidi kuisaidia tume hiyo kifedha katika kujiandaa kwa uchaguzi mkuu. Kulingana na mwongozo uliowasilishwa na Chebukati, mwaniaji urais atatakiwa kutumia kiwango kisichozidi takriban bilioni 4.4. Kaunti zilizopendekezewa kiwango kikubwa ni pamoja na Turkana, Nairobi na Marsabit zilizotengewa shilingi takriban milioni 123, shilingi milioni 114.7, shilingi milioni 117.3 mtawalia, huku kaunti za Lamu, Tharaka Nithi na Elgeyo Marakwet zikiwekewa mpaka wa milioni 21.9, milioni 23.1, milioni 25.1 mtawalia. Aidha, Chebukati amewakumbusha maafisa wa umma wanaotaka kuwania nyadhifa za kisiasa kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 9 Agosti mwezi ujao. Wanahabari wamehimizwa kuzingatia michakato muhimu ya uchaguzi mkuu, akibainisha jukumu la vyombo vya habari katika kufasili mtazamo wa umma. Hizi ni pamoja na usajili wa wapiga kura, uteuzi wa wagombea, kampeni, shughuli za kila siku ya kupiga kura, kuhesabu, kutangazwa kwa matokeo na utatuzi wa mizozo. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Sasa mawakili wa